Na umesimamia utekelezaji wake. Kwa sasa hii tunakupa sisi Wizara ya Nishati, hizi marais waliokutangulia unawapa wewe. Sasa hapa ilikuwa ni utaratibu tuanze ipi? Basi mimi nataka ya mwisho iwe surprise kwako, lakini basi tuanze Mheshimiwa Rais, kwa sisi Wizara ya Nishati kuwa na heshima kubwa ya kukukabidhi mawe ambayo yapo chini ya mto na ambayo kwa kazi ya leo hayatakuja kuonekana tena milele. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nikukabidhi.
Zoezi hili litaongozwa na brass band, lakini pia sisi tushangilie na kupongeza jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapopokea tuzo hii. Naomba basi tuungane na waziri kufikisha zawadi hiyo kwa makofi mengi na vigelegele. Naomba tupige makofi mengi sana. Pongezi nyingi sana Mheshimiwa Rais, kweli tunajivunia. Basi niombe sasa Mheshimiwa Waziri upokee zawadi ya kwanza itakayoenda kwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Naomba brass band mtuongoze, naomba tupige makofi mengi itakapokuwa inatolewa tuzo hiyo. Makofi mengi sana. Pongezi sana Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo inayofuata tunakuomba umkabidhi Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Naomba makofi na vigelegele kwake. Tunashukuru sana. Naomba sasa nimkaribishe atakayepokea tuzo kwa niaba ya Baba wa Taifa, Rais hayati, Rais mstaafu hayati Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza. Naomba yule anayepokea kwa niaba afike sasa kupokea tuzo hiyo. Kweli ni tukio la kihistoria. Tuzo inayofuata Mheshimiwa Rais inaenda kwa hayati Benjamin Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu. Mwinyi, kwa niaba tunaomba sasa umkabidhi. Tunashukuru sana. Na sasa tuzo ya mwisho inakwenda kwa hayati John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano.
Asante sana. Sasa ni muombe Mheshimiwa Waziri wa Nishati January Makamba atuongoze kwenye zoezi la kubonyeza kitufe kuashiria kufungwa kwa geti na kukukaribisha uweze kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri.